Alkhair Online TV.
Wapenzi watizamaji, moja kwa moja nichukue fursa hii kumshukuru yeye Allah kwa kuniumba na kuniafikisha leo kutenda kheri hii, kheri ambayo leo fajatan sitoizungumza peke yangu. Bahati nzuri katika kheri hii pembeni yangu nimefikwa na mgeni wa heshima, Maalim Dimoso. Maalim Dimoso, kile nitakachokizungumza naomba naye akitilie mkazo. Naweza nikasema leo sina nasaha, lakini pia nipo na Sheikhan Kabiran, niko na mashekhe wakubwa wawili, madhuati walinganizi wa dini ya Kiislamu, nikiwa na Sheikh Muhammad Qattan, niko naye ambaye ni mwalimu wetu, ni msomi wa Qur'ani vivyo hivyo, lakini pia ni alhaj, lakini pia ni muslimun, ni mtu ambaye alislimu. Lakini kushotoni kwangu pia niko pamoja na Sheikh Haidar Msiyu almaarufu Sheikh Hasara, ambaye ni mujahid al-kabir, ni mwanaharakati mkubwa sana wa kulingania kheri, lakini pia ni mtu ambaye ana pawa kubwa sana ya kujua vitabu kama hoja za kibibilia. Kwa kweli hapo tunakaa si pahala petu hapo, lakini Mungu kampa pawa hiyo. Lakini pia ni mhadhiri ambaye mara kwa mara amekumbusha nyoyo zetu. Mashekhe hao wawili kwa kweli Mwenyezi Mungu kwanza awazidishie ujuzi wao na wabarikie, lakini tunapata ghera. Wenzetu maasi mengi sana wameyaepuka kwa sababu ya ukosefu wa neema, neematul ain, neema ya jicho. Wamekosa neema ya macho pamoja na jitihada kubwa wanazozifanya, pamoja na zitabu ambazo wanazitalii. Kwa kweli hali zao zinasikitisha sana, ndugu yangu Muislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hivi ametuleta katika ulimwengu wanaojiweza na wasiojiweza, wanaoona na wasioona, ili tupate sababu ya kusaidiana katika mambo ya kheri, ili Allah atulipe kheri. Mimi mzungumzaji, kila siku miongoni mwa dua nkikumbuka, hasa nkiwaona mashekhe hawa, wallahi namuombaga Allah, nasema hivi: Mwenyezi Mungu, naomba unibakishie jicho langu mpaka siku nitakapoiacha hii dunia. Lakini jambo la pili, mara kadhaa nikikaaga na Sheikh Haidar au na Sheikh Qattan, wakianza kuongeaga ongeaga yale maneno yao kuhusiana na hali zao, hususan mtihani wa macho, basi mara kadhaa najifanyiaga majaribio, nafunga macho, yani dakika chache tunaona siwezi. Hasa siku miongoni mwa siku nilikuwa nimepakizwa kwenye pikipiki, nikasema hebu nijaribu kupanda boda boda. Yani nikipanda na hivi nilivyokuwa na hisia ya udereva, naona kana kwamba tunapinduka, nafungua macho hapo hapo. Lakini hawa ndugu zetu ndo maisha yao, hatuwezi kulaumu, ni kadari ya Allah, lakini ni mtihani, na huu ni mtihani mzito kweli kweli, ndugu yangu Muislamu. Ni mtihani mgumu sana, kwa sababu ugumu wa mtihani huu usiwe na mashakiri mengine yoyote, ile kutokuona tu kinachopita, kinachosikika huoni, huu wenyewe ni mtihani mkubwa sana, wallahi alazim. Na ni bahati nzuri tuna uwezo hata wa kuigiza tukaona mtihani wa dhiki ya kukaagiza. Angalia ukakaa pahala mara umeme ukakatika, tafrani, hakuna raha tena kwa sababu ya lile giza lile. Na ndio maana tunaswali kwa bidii, kwa sababu tumesikia kaburini kuna giza. Kaburini kuna giza. Huo ni mtihani wa mwanzo. Je, ikiwa ndo maisha yako, hiyo riziki ufikiri unatafuta kwa njia gani? Hiyo riziki ufikiri leo ni juzi tu nilikuwa nikipita pahala na gari yangu, nawasha gari, tulikuwa kwenye mataa traffic lights, naondosha lile gari, mke wangu ananiambia huyo hafai kusaidiwa huyo. Kumbe kulikuwa kuna mlemavu alikuwa amekaa kwa kibaskeli, alikuwa akinyoosha mkono.
Nikamwambia si riziki yake, tushaondoka tena, nilikuwa sijamuona. Lakini kumtizama kwa Said Mira, nafikiri ni mguu mmoja tu umejikunja hivi, anaweza hata akashona viatu wakanini. Na mara nyingine wakiwa hawana ila sana, hata wakiombaomba huwa wanafukuzwa wasiombe. Sasa yule ana ila kidogo tu tayari amejiweka sehemu ile ya kuomba. Je, mtu ambaye ana ila kubwa haoni kabisa, ufikiri itakuwaje? Watazamaji, sikilizeni ndugu zangu wa Kiislamu, nyie mna imani, nyinyi mna imani sana, na Mungu akubarikini kwa imani zenu. Imani zenu ni kubwa, lakini lazima mkumbushwe mara kwa mara juu ya maisha ya mashekhe hawa. Kuna baadhi ya watu, hata juzi nilimwambia Sheikh Haidar, yuko mama mmoja Allah amlipe sana, hatumagi pesa nyingi, anatumaga $60. Hiyo $60 ni kubwa kweli kweli, lakini amefanya kama uradi wake. Mara nyingine hutuma hata sijui, nilimwambia Sheikh Haidar. Mara nyingine anaweza akatuma, ambia bwana mtumie Sheikh Haidar. Mara nyingine mtu asema, Sheikh, nitafanya dua yangu ya kuchinja, naomba kichinjo hicho ale Sheikh Qatan na Sheikh Haidar, anasema hivyo hivyo. Lakini mimi mara nyingine narekebisha, nawaambia hiyo pesa yenyewe ni ngapi? Nitatuma laki. Basi namwambia inshallah kheri, tia nia ya kichinjo, lakini hii pesa hii hata nisinunue kichinjo, wacha niwape tu wajue wafanye nini, wacha niwape wajue wafanye nini. Na mara kadhaa ikitokea hali ya namna kama hiyo, basi huwa nawapigia simu na ninawarushia ambacho kimepatikana, na ninawarushia ambacho kimepatikana. Hata mara kadhaa, mara moja moja, Sheikh Haidar hali mara nyingine inakuwa si nzuri nyumbani, na tulishaiona familia yake, basi mara utaona najua haandiki yeye, atakuwa anaandikiwa message, ila anataja yeye maneno ya hisia kali sana, kwamba naona uzito kukumbusha Sheikh Othman, lakini sina njia tena. Haniambii bwana, hebu tusaidie kidogo kodi. Asema angalau siku tustirike hata kama ni uji. Na wakati huo hiyo message imetumwa pengine tokea mchana, wallahi naiona saa 4 za usiku. Hebu fikiria ndugu yangu Muislamu, mimi ndo namwambia Sheikh Haidar, haina haja ya kuniomba radhi, haina haja ya kuniomba radhi. Wewe ikiwa imekwazwa hii hali, wewe funguka moja kwa moja, inshallah kama sina tutatawakal, lakini lazima laisa almu'min, Mtume anasema si muumini wa kweli yeye akawa anashiba, wajaruhu jai'un, na jirani yake ana njaa. Nitakufeva shekhe wangu kivyo vyote vile, usijali, usikatikiwe. Kwa hiyo inahuzunisha sana Waislamu. Lakini Sheikh Uthmani mwenyewe yuko hoi, hayuko sawa sana, wastani tu, lakini pia ana mambo mengi kweli kweli, ana mambo mengi mengi ya hatari kweli kweli, ndugu yangu Muislamu. Hata leo nilikuwa nimetembelewa na alahi mmoja, nilivyomuonesha ile mvua ya matatizo yangu, yeye mwenyewe asema nimekuja kuomba jamvi msibani ndugu yangu. Anasema kweli usione ukubwa wa pua ukahisi ndo wingi wa mafua, kumbe uko hivi, kumbe una kadhia za namna hii. Nikamwambia naam, hivi ndio mambo yanavyokwenda. Sasa leo nilimwambia Sheikh Qatani na Sheikh Haidar, kwanza sikiliza. Leo walillahi alhamdu nilipata message ya huzuni ya Sheikh Haidar. Iliniuma ile message. Mimi mwenyewe nikampigia mara ya kwanza hakushika, akanipigia mara ya pili. Huku simu yake inaingia naongea na Sheikh Qatani. Yani mimi namwambia Sheikh Haidar, mimi leo nakutana na vyombo vya habari, lengo langu nitoe udhuru juu ya safari yangu ya Omani, lakini kupitia fursa hii hii njoo na Sheikh Qatani. Nilimwambia Sheikh Qatani tuje na Sheikh Haidari umwambie, ili tuongee na Waislamu hizi hali zenu wasio wanasahau, namba zenu wanazo, watume moja kwa moja. Wameshindwa hali hiyo, hata wakituma huku kwangu bado zinafika, kwa sababu bado hatujatatizika na kile kipato kidogo mnachowatumia kina Sheikh Haidar. Jazakumullahu khaira, na kushukuruni sana. Lakini katika kukushukuruni kwangu, kila mmoja atoe sadaka yake inshallah. Lakini niseme tu, kila mmoja ana riziki yake. Kama umeipata klipu hii, basi inshallah ukifanya hiyo ihsani yako, fanya huku na huku, fanya huku na huku.
Lakini kama umepata ya mtu mmoja tu, basi inshallah haina neno, atakayeletewa basi itatumiwa huko huko. Kwa hiyo sambamba na hayo watafunguka wenyewe, lakini kidogo na Sheikh Dimoso awaongelee mashekhe wetu kutokamana na hali zao. Msichoke, Allah atakulipeni, Allah atakufungulieni. Ukiwa una jambo gumu, hapo kati mimi nilipata jambo gumu, nikatoa sadaka yangu juu ya wao, alafu huwa naomba Mungu, Mungu nifanyie kadha wa kadha wa kadha. Asanteni sana na kushukuruni sana.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu mliohudhuria hapa, waandishi mbalimbali wa vyombo vya habari, kwanza nakushukuruni, Allah subhanahu wa ta'ala kulipeni kwa kuacha shughuli mbalimbali za kimaisha na shughuli mbalimbali za dawa mkaja kwa ajili yetu sisi au kwa ajili yangu mimi. Lakini shukrani zenye wingi wa shukrani ni kwa al-akhi Sheikh Uthman Michael kwa yale anayoyafanya tangu muda huo mpaka leo, na yote aliyoyasema ninathibitisha. Maanake msije mkadhani ya kwamba shekhe anajitwalia tu sifa. Ninathibitisha yote anayoyafanya au yote ambayo ameshawahi kutufanyia na anaendelea kutufanyia ni ya kweli. Hakuna ambacho amepewa kikawa hakijatufikia, na hakuna ambacho mmetoa kikawa hakijafika kwetu. Walillahi alhamdu. Nyinyi Allah subhanahu wa ta'ala wabariki, na yeye pia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala azidi kumzidishia moyo wa imani. Ndugu zangu, kama vile mwalimu alinijulia, lakini kwa ufupi, kwa muhtasari, nitazungumza hivyo hivyo kwa hisia nilizonazo na kwa hali nilionayo, umuhimu wa neema ya macho. Ndugu zanguni, nyinyi mnayo macho, kuyatumia vizuri ama kutoyatumia vizuri ni hiari yenu na inategemea vile ambavyo mtakuwa mmeelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Innal aina lahiya duratu thamina, hakika ya macho ni ala yenye thamani, ni chombo chenye thamani mno. Allati la tuqaddaru bithamaniha, ambacho hatuwezi kukadiria au kuidhibiti thamani yake. Macho hauwezi ukasema mwisho wake ni hapa, hakuna. Wakad samahu Allahu ta'ala, na kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala macho yameyaita habibataini au karimataini, vipendwa viwili au vitukufu viwili. Wa bila aini yadfau linsanu an nafsihi, na kupitia macho mwanadamu anajiokoa nafsi yake, yani kathiri minashururi, na nyingi katika hatari. Ndugu zangu, mimi nakaa nyumba ambayo ipo karibu na msikiti wa Ilala Kota, ambapo jirani na msikiti kuna makaburi. Makaburi yametengeneza pori. Ahali wangu haswa umeme ukiwa umezimika, huwa kabla sijaingia, ishawahi kutokea siku moja ameua nge kabla mimi sijakanyaga mlangoni. Thamani ya macho. Ameshaua tandu mara nyingi tu, hata juzi kati. Ni shauri ya macho. Na hao jongoo ndio usiseme chooni ninakoingia. Wakati mwingine nimeshapatwa na sumu ya jongoo. Jongoo pia kumbe ana sumu. Ni kwa sababu ya macho, sina macho. Wabiha, na kupitia neema ya macho, yataalamu kathirin min almaarifa, anajua mwanadamu anajifunza vingi katika maarifa. Wa bilulumi wabiha, na katika kupitia macho, tashiru alhadhara, kwamba mwanadamu Hushuhudia hadhara mbalimbali, lakini sisi hatuoni. Watu wakishangilia tunaweza kuna nini? Uwe na mtu hafu apende kukusaidia, asipopenda kukusaidia inakuwa mtihani. Kuna jambo moja nimelisahau. Wiki zilizopita kulitokea mtihani shule ya walemavu Buhangija, Shinyanga. Ulitokea moto, wasiona watatu wakafa.
Allah.
Na msimamizi alipoulizwa akasema hivi, kwa maana mbona waliokufa ni wasiona tu? Akasema hey, kwa sababu gani? Hawa ilikuwa mtihani wao ni kwamba wenzao hawa wenye uoni hafifu, yani albino waliko. Lakini pia mimi ni mwalimu wa madrasa, hutokea watu ambao ni yasuduna an sabilillah, wanawaambia wale wanaowaleta wanafunzi kwangu kwamba hivi umekosa mahala pa kupeleka wanafunzi mpaka upeleke kwa kipofu kweli? Wabiha, kupitia macho, yastadu ala idhamatillahi, kwamba mwanadamu wa wahadaniyatihi, mwanadamu hupata dalili juu ya ukubwa wa Allah. Hivi mnavyoniona nyinyi mliopo hapa na wale ambao watatazama klipu hii, huyu anasomaje? Mbona pale hapana maandishi? Ndipo mnapoona ukubwa wa Allah. Mwalimu hapa alimuona mtu mlemavu wa aina nyingine ya ulemavu, akapata kupitia macho, akapata kuona kwamba Allah ni mkubwa. Ndugu zanguni, kupitia macho pia Allah anauliza, afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat. Hivi ndugu zangu nyinyi hivi wanadamu hamtazami, hamumwangalii ngamia vipi alivyoumbwa? Yani tumieni macho yenu mtafute kheri, ukubwa wa Allah kupitia ngamia jinsi alivyoumbwa. Wa ila samai kaifa rufiat, na pia kupitia macho angalieni macho jinsi, yani mbingu jinsi zilivyonyanyuliwa. Ndugu zanguni, katika hii dunia baada ya tatizo la upotevu wa akili, macho ni katika tatizo kubwa sana ambalo tunalo. Usisikie kutokuwa na macho ni mtihani. Macho ni rasilimali muhimu. Macho ni neema muhimu. Nitawaambia mambo machache kulingana na muda, sihitaji niseme sana. Ndugu zangu, sisi tumeoa, lakini hakuna anayemuona mkewe akajinaki, mashallah ni mzuri. Hayupo. Si mimi, si Haidari. Labda tusifiwe tu, bwana umechagua, lakini bado haitonisaidia kwenye nafsi. Kasema mtu, je, kama anamvizia yeye?
Allah.
Lakini pia hao wanaotukubali sisi nao hushawishiwa, wenye macho wote mwacha unakuwa kipofu kweli. Lakini tunaposafiri, panda daladala, konda anauliza huu mzigo unaopeleka wapi? Sisi ni mizigo. Huu mzigo unashuka wapi? Ananisindikiza anasema wewe mwenyewe anapajua. Mwisho wa siku driver anaambiwa na konda, driver twende, make mawe yameshakuwa mengi humu. Asiyekuwa na macho ni sehemu ya mawe. Udhakirukum maratan ukhra, ninakukumbusheni kwa mara nyingine, inna ni'matul basar, hakika ya neema ya macho, min a'dhami ni'imi, ni katika neema kubwa Idha stakdamuha labdu fi taati llahi azza wa jalla, ikiwa mwanadamu atayatumia hayo macho kwa ajili ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, nimalizie kwa maneno kadhaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliletewa aya katika surati al-Isra, ilishuka, man kana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma, atakayekuwa duniani kipofu basi na akhera pia atakuwa kipofu. Wa adhallu sabila, na amepotea njia. Abdullahi bin Ummi Maktum, muadhini wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye alikuwa kipofu, alimfata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ya Rabbi, juhudi zote ninazozifanya japokuwa sio kwa kujinaki, lakini ndio hivyo tena kwamba hivi nilivyokuwa sioni, basi hata huko kesho akhera pia ni hivyo hivyo. Baada ya Abdullah bin Ummi Maktum kuongea, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamliwaza kwanza kwa kumwambia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo yameshuka katika Suratul Hajj aya 46 kama sikosei, la ta'mal absar walakin ta'mal qulubu allati fi sudur. Yanayokusudiwa sio macho ya upofu unaokusudiwa sio upofu wa macho haya yaliyoko hapa, lakini upofu unaokusudiwa ni upofu wa nyoyo ambao hata mtu mwenye macho anaweza akawa nao. Hapo Abdullah bin Ummi Maktum nafsi yake ikawa iko vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha btalaitu abdi bihabibataihi, nitakapomtia majaribuni mja kwa vipenzi vyake viwili, yani macho, fasabara, akasubiri, bimaana akavumilia kuitwa mawe mzigo, akavumilia namna nyingine yoyote ile. Hivi kwa mfano niwaulize, nimekutuma ukanitolee pesa ipo 50,000, lakini ukaja ukanambia bwana, mimi nimeikuta 40,000, alafu 10,000 ikawa yako, mi tayari sijui. Kwa hiyo Mtume anasema kwamba yule ambaye atanyang'anywa macho kwa sababu tu ya mtihani, akatiwa majaribuni, akasubiri, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala badala ya macho ni pepo. Ndugu zangu, ninyi mnaona hapa duniani, wafanyieni ihsani wasioona, vipofu tukiwepo sisi, ili mkaendelee kuona kesho akhera. Lakini mkiwa mnatuona kadhara, nini nayo msukume, nani wewe unakaa njiani kufanya nini bwana? Sogea, mwekeni mwisho kabisa huyo. Mkiwa mnatuona sisi kadhara, hatuhitaji kusaidiwa, hatuhitaji kuhudumiwa na nyinyi, haswa pale ambapo tunashughulikia dini ya Allah, mtakuwa mnapata mtihani. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, thumma latusalunna yaumaidhin anin naim, kisha tutawauliza siku ya mwisho au siku hiyo kutokana na neema tulizowapa. Na macho ni katika neema, yatumieni vizuri, ili haswa kwa kutusaidia sisi ambao kiukweli tunahitaji msaada wenu kwa sababu ya kuitumikia dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu sisi tunavumilia. Mi binafsi wakati mwingine silii sana kwa Sheikh Uthman kwa sababu Ninajua kwamba hana, akiwa nacho nitapata, japokuwa wakati mwingine huwa yananifika lisail wal mahrum, nalazimika kuomba. Lakini hata leo pia nalazimika kusema, pamoja na kwamba shekhe amenisemea. Ndugu zanguni, hakuna jambo gumu kama mtu kusema naomba, gumu, lakini tunalazimika kufanya hivyo, haswa sisi ambao tunashughulika na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaomba mtukumbuke, muone neema zenu za macho ziwashawishi kwamba je, mimi ndio ningelikuwa sioni alafu nikawa nimekinga kopo barabarani, vipi huyu haoni afu anashughulika na dini ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ndugu zanguni, hii fursa tumepewa na shekhe, alikuwa awaite vyombo vya habari, azungumze nao, amalize. Sisi atuite siku nyingine kama vile anavyotufanyia, lakini ametuambia njooni, tena kwa kusema kabisa kwamba njooni, lakini mvumilie, nitaanza kwanza na waandishi wa habari. Na sisi tukasema mashaallahu kana. Ndugu zangu, sina muda wa kurefusha sana, lakini mkumbuke ya kwamba macho ni rasilimali na mnapaswa muitumie kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili kesho mkaendelee kuona, msije mkatumia macho vibaya, maadha Allah, alafu kesho mkaenda kuwa vipofu kama Katani ambaye alikuwa kipofu duniani na pengine kesho akhera, pengine anaweza akawa anaona insha Allah. Wama alaina illa albalaghul mubin, khairul kalami ma kalla wa dalla. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu watazamaji popote pale mlipo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehema na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini pia nachukua fursa hii kipekee kumshukuru ndugu yangu kijana wetu, na tuna majina mengi tunamuita zaidi ya hilo, Sheikh Othman Michael, kwa takrima yake na huruma ambayo ameichukua na uzito mkubwa sana alioubeba juu yetu katika namna ya kutuhangaikia na kuyasemea wakati mwingine majambo yanayotuhusu sisi watu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufanya kuwa alama ya kielelezo cha kujulikana kwake kupitia viumbe kwa wale wenye kuzingatia. Nasema hivyo kwa sababu hakuna mtu yoyote duniani hapa anayeweza akasema kuna kitu chenye thamani kubwa alafu thamani hiyo ikaenda ikalizidi jicho. Hasa jicho nilizungumzia hapa lenye kufanya kazi yake itakikanavyo, maana yake lenye kuona. Huo ni mzuri, kwa sababu jicho unaweza ukawa nalo lakini lisifanye kazi yake ambayo imezoeleka kufanyika. Mtihani mkubwa tulionao sisi ambao Allah katujalia mtihani wa kutokuona ni mitihani aina mbili. Mtihani wa kwanza kule kutokuona kwenyewe kule ni mtihani, lakini zaidi ya hapo, madamu umeletwa duniani unatakiwa uishi maisha ambayo kupatikana kwake kunahitaji jitihada ya kwenda hapa na pale, ya kutizama hiki na kile, ya kukusanya hicho na hichi. Ufanikishaji wa yote haya msingi wake ni macho. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, Asiyekuwa na macho hana uchaguzi, bali huchaguliwa, hupendekezewa. Kwa hiyo ndugu yangu, wewe ambaye Allah akakujalia jicho lako linaona vizuri, sema alhamdulillah rabbil alamin. Hilo ni jambo kubwa sana, ni jambo ambalo halina mfano, na hakuna mtu yoyote anayeweza kuja kukuelezea thamani yake, isipokuwa anayejua thamani hiyo ni yule ambaye hana jicho lenye kuona kama mimi au Sheikh Qahtani na wengine. Jambo ambalo linapelekea wakati mwingine mtu kukata tamaa, kutojitaka tena, kujikataa na kujiona hafai, sina maana yoyote tena, mimi wa nini? Na hiyo inatokana wakati mwingine na yale anayokutana nayo humo manjiani. Inafikia mahali hata ukipokea simu mtu anashangaa, hata huyu anapokea simu, hata huyu kaoa mke mzuri. Sasa ina maana kwamba hataki swala la uzuri, swala la kitu chochote chenye thamani kwa mlemavu wa macho kwake kishaondolewa. Kuitwa majina yasiyofaa, wakati mwingine mtu kucheka vile unavyopapasa kwake ni burudani. Kwa hiyo unajikuta una unyong'onyevu wa aina nyingi sana. Kwa hiyo matokeo yake unajikuta unasema haya yote yananipata kwa sababu sina jicho. Ndugu zangu, kilema cha macho hakivumiliki ila marahma Rabbi. Mwenyezi Mungu tu akujalie imani, Mwenyezi Mungu akujalie mapenzi kutoka kwake, ndio unaweza kusema alhamdulillah rabbil alamina. Lakini ndugu zangu, hebu nikwambie, nilishawahi kuzungumza na kutoa mfano huu. Inafika mahali mtoto wako anatoka zake shule, ashapewa maagizo yanayohusu pesa, kuna mchango wa walimu, kuna mchango wa hiki, lakini yeye anafika mahali anajua kabisa, mimi baba hata nikimwambia sijika atanipa, mimi mtu wa kuchapwa tu kesho. Baba, kule shuleni tumeambiwa tupeleke shilingi 1000 moja ya mlinzi, kama tutapewa tutachapwa. Wewe 1000 yenyewe ya Rabi pengine kama umeipata bado unafikiria na shilingi 800 nyingine upate kilo ya unga. Hapo ufikirie umpe mtoto, na mtoto wenyewe maskini ya Mungu kesha kuwa ni mtu amekata tamaa kwa sababu babake ndio ashakuwa hivyo. Sio hivyo tu, mke anakuja anakuambia ili dera lishachanika, kama inaweza kupata lingine itakuwa bora, lakini unalipata wapi wakati ukamilifu wenyewe wa unga haupo? Mtu anafika mahali anakusemesha, anakuambia maneno ambayo ya ajabu tu kwamba kwani wewe nikikupa shilingi 100,000 si unaweza ukafanya genge hapo nyumbani? Sawa, lakini na wewe mwenyewe itabidi ukae hapo hapo sasa, kwa sababu utaenda utanibebea hiyo matunda Buguruni, mimi nitayauzaje sasa? Kwa sababu nitayapima tu kwa mikono. Tunda hili kubwa sana, embe kubwa sana hili nitaliuza 200. Hili mbona dogo nitauza shilingi 100. Kumbe hilo kubwa lenyewe limepauka, litakiwa litupwe kabisa, halifai. Lakini unalionaje? Ndugu zangu watukufu watazamaji, namalizia kwa kusema maneno haya. Mvumilie kama ambavyo sisi tumechukua hii hali ya kuivumilia haya matatizo ya kutokuona, tunayavumilia. Naomba na nyinyi mtuvumilie kwa kutusaidia. Mbona kipindi chenyewe kifupi tu? Kwani sisi tutaishi muda gani? Hatuna hata muda mrefu. Tutaondoka katika ulimwengu, mambo yende yaishe. Au wewe pengine utaondoka kesho, kesho kutwa, mambo yao yameisha. Lakini katika kukwisha yaishe katika sura ya wema kwa pande zote. Ndugu zangu, ni mtihani. Wewe inafikia mahali mkeo pia haumjui, haumuelewi, unaambiwa tu kama ulivyosema ndugu yangu, mke wako mzuri, nilikutuma unisifie kwani? Na mwaka naye wa 5 wa 6 unakuja kuniambia leo mzuri, una nia gani? Una dhamira gani kwani? Mtu mke anachekwa. Kwani wewe ulikosa hivi kwa ulivyo wewe? Ulikosa wanaume kiasi kwamba unakaa na mtu wa aina hii, huwezi kuenjoy lolote, hutoki naye kwenda bichi, hutoki naye kwenda kokote kule, hata kuongozana naye njiani haiwezekani. Ilikuwaje unakuwa na mtu wa namna hii? Changamoto hizi wanapata, wanaambiwa maneno kama haya. Mke wangu mimi nakumbuka mmoja aliambiwa hivi, see, huyu tunakushangaa sana, yani na hivyo ulivyo kweli unapatwa na kipofu.
Wallahi Mungu alimtia rehema, maana inaitwa rehema hivyo hivyo. Alimpa uwezo akamwambia, mimi nakushangaeni sana. Yaani nyinyi kipofu imekuja imewapikwa imenipata nyinyi na nyinyi mpo.
Allah.
Alijibu hivyo. Wallahi. Nikasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atakupa kheri mke wangu. Mwenyezi Mungu atakuhifadhi. Nivumilie tu. Nivumilie na iko siku Mwenyezi Mungu atakuhifadhi na wewe. Mimi sikuoni mke wangu. Sielewi ukoje, na wasikie watu wanasema hivyo. Lakini hata wakisema hivyo mimi hainisaidii. Ni hisia za mwili peke yake ndio zinazonifaa kwako. Lakini sijui unavutia, sijui unapendeza, unatembea kama ngamia. Yote hayo mimi siyafaidi. Sana sana ukipaka perfume labda ndio nitafaidi hiyo harufu. Ndivyo ilivyo. Asikudanganye mtu. Na ndugu yangu hata Bwana Rashid ni imamu msikitini kwetu. Hivi ninavyosema ana kidonda mguuni, kucha limeng'oka. Kwa nini? Kasema ustazi, nisikufiche. Nilifanya majaribio ya vile ulivyo wewe. Nilifikiri hali iko katika raha gani. Nimejigonga hapo kwenye nguzo ya msikitini humu, nilifumba macho, najaribu kukuona kama wewe. Wallahi ninavyokuambia, ilikuwa ni jana hapa, lakini hakuja. Kasema nimefanya jaribio, nimeumia. Kaumia. Ndugu zangu, Shinyanga wiki hii vyombo vya habari vimetangaza kumetokea matatizo ya moto kwenye shule ambayo inalea watu wenye mahitaji maalum, maarubino, walemavu wa miguu wamejeruhiwa, lakini waliokufa watatu ni wale wasiokuwa na macho. Alipohojiwa msimamizi na waandishi wa habari pale, kwa nini sasa wamekufa watatu hawa na hawa wamejeruhiwa kweli, lakini hakuna aliyekufa? Kasema kutokana na ile taharuki baada ya kutokea ya moto, kila mmoja anakimbilia upande wake. Sasa hawa wasioona badala ya kukimbilia sehemu nzuri, walikuwa wanakimbilia kule kule kwenye moto, wakizani wanajiokoa, kumbe ndio wanauingia ule moto. Hata tulipokuja kushtuka tayari wameshapata matatizo. Kwa hiyo macho kumbe yana nafasi nzuri katika kukuokoa penye hatari mbalimbali. Sasa kama mtu kaweza kwenda kuufuata moto na kafariki, hivi mtu huyu anawezaje kwenda kule Tandale au Kariakoo kwenda kubeba magunia kwa ajili ya kupata riski? Sisi sio vipofu wale wa kukaa barabarani na kuomba. Sisi tunafanya kazi ya Allah, tunafanya kazi ya Mwenyezi Mungu siku zote. Hakuna siku inapita hatufanyi kazi hiyo. Na wengine sisi hatukufundishwa hii kwenda kukaa barabarani na kusema nipeni. Lakini nyinyi ndugu zetu tunaomba mtusitiri, kwa sababu ile namna ya kutoka na kwenda kukitafuta kiriko hatuwezi na hatupendi kuomba. Hakuna binadamu hususan mwenye akili yake, hasa Muislamu anayemjua Allah, anayemjua Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, akawa na fahari kuomba. Jambo baya kabisa. Lina raha gani? Linaleta raza gani? Halina fahari yoyote. Lakini tumwambie nani kama tusipowaambia nyinyi? Atupe nani kama msipotupa nyinyi? Tumueleze nani tusipowaeleza nyinyi? Tuende wapi bila kwenda kwenu? Ndugu zangu, sina maelezo marefu. Maelezo yangu ni haya. Nasisitiza namba zetu zitawekwa katika hii mitandao. Tafadhalini jamani, tufuateni. Na baadhi yenu mlikuwa mkitufuata, lakini sasa hivi mmepunguza. Lakini mnapopunguza fahamu, nyumbani mimi sina. Na kama sina ujue sina pa kwenda zaidi ya wewe. Wamebakia wachache mno ambao na wao inawawia ugumu, uzito unakuwa mkubwa sana. Jamani, tusaidiane, tushikamane. Inshallah Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo wake, kwa huruma zake atawarejeshea kama mlivyotoa, na atakulindieni hivyo vilivyopo, na atakuonesheni njia nyingine zaidi ya kupata zaidi. Tafadhalini sana kwa hisani yenu. Mnajua hapa shule zimeelekea kufungwa. Zinapofungwa shule ndiyo mwanzo wa matayarisho ya madarasa yajayo, na chini ya mwezi mmoja kuna mahitaji ya uniform kwa watoto. Kwenda kumshonea ile ile ya miaka miwili mitatu, atachukua mtoto lakini hatajisikia vizuri. Mahitaji ya mke wa mlemavu ndio mahitaji hayo hayo ya mke wako wewe.
Mahitaji ya mtoto wa mlemavu ndio mahitaji hayo hayo ya mtoto wako wewe. Kwa hiyo basi, tafadhalini tuhifadhiane kwa hayo, na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kazi tunayoifanya ya Allah, kwa kuwa wewe ndio unawezesha hii na nafsi kupata utulivu, basi sehemu ya kile tunachokifanya thawabu utapata na utaingiziwa katika akaunti yako, na hatimaye ionekane umeshiriki katika utengenezaji wa dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi niishie hapa. Shukrani sana kwa kutusikiliza, na ndugu zangu waandishi wa habari nyote ambao mnafanya kazi hii, Allah Subhanahu wa Ta'ala atawalipa kila la kheri, atawaondoshea shari na atakupeni malipo mema katika dunia na malipo mema katika akhera. Fanyeni kazi hii na nyinyi kumsaidia Sheikh Uthmani kwa kulisukuma jambo letu lifike mahali panapotakiwa. Jamani, nyinyi ni sehemu ya watu ambao wanaweza kufanikisha yale ambayo sisi yatakuwa ni ustawi kwetu. Shukrani sana jamani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Walanabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat wabashshiri sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Naam, ndugu zanguni, tumshukuru sana Allah, Allah ambaye anatupitisha tukiwa ndani ya chumba cha mitihani. Maisha ya dunia ni chumba cha mtihani, kwa hivyo majaribu mbalimbali ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Wapo wanaotainiwa katika njaa, wengine wanatainiwa katika maradhi. Kwa hiyo kila mmoja ana namna anavyocheza na mtihani wake ndani ya chumba cha mtihani. Juu yetu kujitahidi kulinda ufaulu, turudi salama kwa Allah. Lakini tumepata darasa hapa la kulizingatia sisi ambao Allah ametuachia neema ya macho. Mara nyingi huwa tunafikisha na kuzungumza takribani mambo takribani sita, hakuna wenye kuyajua thamani isipokuwa ni watu wa aina hizo hizo sita. Mambo sita hakuna wenye kuyajua thamani isipokuwa ni watu wa aina sita. Jambo la kwanza, hakuna mwenye kujua thamani ya ujana isipokuwa mzee. Mtu akishazeeka nguvu hana, ndio anatamani ariwaindi arudi ujanani, lakini wakati huo anakumbuka shuka usiku umekucha. Lakini jambo la pili, hakuna wenye kujua thamani ya afya isipokuwa ni wagonjwa, au kwa maneno mengine, hakuna wenye kujua thamani ya viungo isipokuwa walemavu. Ndio tutacheza napo hapa kidogo. Jambo la tatu, hakuna wenye kujua thamani ya cheo, madaraka, isipokuwa wale waliotumbuliwa ama wale ambao wamestaafishwa au madaraka yameondoka kwa namna yoyote ile. Heshima zao sasa tena hazipo kama zamani. Walikuwa wanasimamiwa, wanapigiwa saluti, sasa wanaonekana takataka, wasiokuwa na ishu tena. Jambo la nne, hakuna wenye kujua thamani ya hamna wenye kujua thamani ya utajiri isipokuwa ni watu maskini ama ni mtu aliofilisika. Huyu ndo anajua thamani, maana wakati akiwa na hela anajaribu kukumbuka alikuwa anakula anachotaka, anavaa nguo anayotaka, anajenga mtaa anaotaka, anahamisha watu. Sasa leo hata tunda halioni, heshima yake imeondoka, ndio anajua thamani. Lakini hakuna mwenye kujua thamani ya kuwa huru kama mtu aliyekuwa ndani ya gereza, mfungwa. Ukiwa huru hivi unatembea, unafanya shughuli zako, huoni uhuru, huoni thamani. Ila ikitokezea umetaitiwa, upo ndani magereza, huna uhuru, wewe kuanzia asubuhi mpaka jioni umedhibitiwa. Lakini hebu tuache kote hapo, tucheze na hili jambo moja hili. Hakuna wenye kujua thamani ya viungo isipokuwa walemavu. Animatu la tu'rafu illa min zawaliha, neema siku zote haifahamiki mpaka pale inapokuondoka. Ukiwa nayo neema huwezi kuona, ila ngoje kutoke ndio utajua thamani ya neema. Naam, miongoni mwa neema ambayo ni kiunganishi cha maisha ya mwanadamu na ulimwengu wake ni neema ya macho. Kipofu anajua thamani ya macho.
Lakini wenye macho hatuijui thamani ya macho. Ni kipofu anaamka asubuhi, anatamani naye atembee, aende hapa na pale, azunguke. Sehemu moja inachosha. Wenye macho wanakwambia tumechoka, ngoja tutembee tukanyoshe nyoshe miguu. Kipofu atanyosha wapi miguu? Kipofu kuna kucha asubuhi, hajui kuzama kwa jua wala kuchomoza kwa jua. Macho yanamuunganisha mwanadamu na ulimwengu, lakini mwanadamu kukosa macho, huyu macho yamemtenganisha na ulimwengu. Ewe ndugu yangu mwenye macho, unakosaje kuiona thamani ya macho? Ungependa Allah akupunguze macho? Kipofu anatamani aisome Qur'ani kwenye msahafu, kwenye simu, inabidi wawekewe maandishi yao maalum kwenye programu nyingine, lakini mwenye macho haoni thamani. Yeye ameamua kuchukua sheria mikononi, anateketeza macho, ameacha yaangalie mipira, ameacha macho yaangalie mafilamu, lakini maneno ya Mungu hayana nafasi katika macho yake. Kaifa takfuruna billah, hivi mnapata wapi ujasiri wa kumkufuru Allah? Enyi wenye macho, ni kupitia macho. Kipofu ulimwengu umemtenga kupitia macho. Angalia anavyotembea, yeye ni mtu wa fimbo, anapiga piga. Napita juzi mtaa mmoja, gari linakuja kwa spidi, kipofu anavuka, wakapunguza mwendo na kumshindilia matusi ya kutosha kwamba anawachelewesha. Mwenzao anahangaika kuona haoni, lakini haki yake amekuwa ni shabaha ama amekuwa jalala la kupokea matusi. Hivi kweli ndugu zanguni? Lakini hii ndio hali ya kipofu. Kipofu leo anaonekana ni mzigo katika jamii. Akipeleka posa kwenye nyumba anakubaliwa? Anaonekana yeye mwenyewe ni mzigo. Haya, alikuwa anazungumza maneno hapa yalikuwa ananichoma sana kwamba kipofu hana uhuru wa kuchagua, bali anafanya nini? Anachaguliwa. Ni katika starehe namba moja duniani ni sisi wanaume kuwapenda wanawake na wanawake kutupenda sisi. Haya, kipofu jicho linamsaidiaje katika ulimwengu wa mapenzi? Ulimwengu wa mapenzi, jicho kwanza linamthaminishia mtu wa kumuoa. Maana fankihu ma taba lakum minan nisai, waweni wanawake kwa mujibu wa sifa zenye kuwavutia. Haya, jicho ni kiungo namba moja katika mwili wa mwanamume kumthaminisha mke anayefaa kupewa nafasi aje kwenye maisha. Haya, kipofu jicho litamsaidiaje? Kipofu jalia, kipofu anataka mke mwenye makalio makubwa. Ni wanawake gani watapanga foleni alafu kipofu aambiwe haya, anza kubonyeza bonyeza? Tutafakari tu. Wakae foleni abonyeze bonyeza, sema hili nimelielewa, hili sijalielewa. Nafasi hiyo hawezi kupata, na wanawake hawezi kukubali. Ikiwa hata hawa wanaoolewa wanapewa maneno ya shombo na wenye macho, unamkubali vipi kipofu? Je, watakubali kupanga mstari hawa? Bila shaka ulimwengu umemtenga. Kwa hiyo kwa namna ya kwanza ndani ya starehe ya maisha ya dunia ni mke, kwa maana ya kumthaminisha moja, lakini mbili, hata kumtazama. Moja ya starehe ya mke anavyonoga kuwa starehe ya dunia, idha nadhartaha ama idha nadharta ilaiha saratika, ukimwangalia na kupa raha. Kumbe miongoni mwa raha tunazozipata wanaume ni kuwatazama wanawake, kumtazama mke, ili mke anatakiwa ajae kwenye macho, ajae, yani ajae keshi, ajae, ajae kwa mwendo wake, ajae kwa namna anavyopiga pozi zake, ajae kwa namna anavyotabasamu, ajae kwa namna anavyoringaringa. Macho yanasafiri, yanafanya ziara kwenye mwili wa mwanamke. Moyo nao unasema naam, nimemwelewa. Moyo unajenga hisia, moyo unayategemea sana macho. Macho ni mrija, unapeleka taarifa kwenye moyo. Haya, kipofu yeye atanufaika vipi na kumtazama mwanamke? Tendo la ndoa linahitimisha mahusiano ya mke na nani? Na mume. Lakini hamasa ama jaziba ya tendo la ndoa, sisi wanaume, vile unavyomwangalia mke alivyojipamba, mwanamke ni TV atazamike, mwanamke ni mapambo apambulike. Haya, kipofu hata akipakiwa hina imeandikwa hapa uhibuka dimoso, uhibuka dimoso, ataona wapi? Ataoneshwa hivi, yeye anakula kobi salaminya tu hivi, hawezi kuona mabwana. Hivi uone kama ulimwengu umewatenga hawa?
Unakosaje wewe na mimi twenye macho tunakosa kumshukuru Allah? Fa amma bi ni'mati rabbika fahadith. Hebu tuwe na utamaduni wa kushukuru neema za Allah. Hakika neema ukiwa nayo huwezi kuiona mpaka ifanye nini? Ikutoke. Tendo la ndoa linashirikisha viungo kadhaa. Moja ya kiungo kiunganishi sana kwenye tendo la ndoa na kulinda, kujenga hamasa na jazba ni macho, kuyaona mapambo, kuona namna ya pozi, lakini vyote hivi kwa kipofu hawezi kuvipata. Kwa maneno haya inatosha tuoneshe shukrani zetu kwa Allah. Hebu tuangalie ndugu zetu hawa, wamezungumza kwa hisia sana, na wakati wanazungumza sisi sote hapa tulitulia, yale maneno jinsi yanavyotoka, wallahi kwa mwenye akili inatosha kuwa mawaidha. Basi wallahi tuungane, hebu tuoneshe fa amma bi ni'mati rabbika fahadith, neema isimuliwe, tutoe sadaka, waangaliwe hawa. Tena bado hawa wanaingia kwenye kundi lingine, mbali ya ulemavu huo, bado inama sadaqatu lilfuqarai, sadaka ni kwa mafukara, kwa maskini. 9:60 nafikiri hiyo sura ya 9 wanatajwa watu wenye uhitaji. Katika makundi manane ya watu wanaohitaji kupewa sadaka mazaka ni watu wanaoshughulika na dini. Kuna walimu wanaofundisha dini, kuna wahadhiri wanaoitangaza dini, na kuna wazee wa fatwa wanaoilinda nini dini kwa kutoa vipimo vya kisheria. Yote haya makundi yanahusika kwenye kuitangaza dini. Kwa unyeti wao makundi haya Mwenyezi Mungu ametengea fungu la zaka ili maisha yao yaende. Tuna jukumu la kubeba maisha yao. Hawa mbali ya ulemavu, lakini bado wameingia tena kwenye mlango wa pili. Kwa hiyo hapo ukiwaangalia kwenye ufukara wanaingia, katika fisabilillah pia wanafanya nini? Wanaingia. Hebu wakati sasa umefika tuitafsiri Qur'ani kwa vitendo. Ndugu yangu, klipu hii inakufikia, Allah amekupa uwezo wewe. Hebu onesha kuguswa kwako, hebu onesha kumshawishi Allah aendelee kukuachia macho kwa kuonesha shukrani kwamba almalu mali waljannatu dari walfuqarai iyari fashtaru minni aljanna bimali, mali mali yangu, mafukara watu wangu, nunueni kwangu pepo kupitia mali yangu. Hebu fursa hii, wapo wengine wanaomba, wengine wamejizuia. Brother Haidar alikuwa anasema hapa, anahofia yeye kukaa barabarani na kuanza kuomba, lakini uombaji huu sasa umekuwa ni wa kistaarabu zaidi, wa kumhifadhi, kumpunguzia ile aibu ya kibinadamu. Wallahi lisemalo lipo, na kama alipo lipo njiani laja. Mzima wa leo ndio mlemavu wa kesho. Ewe mwenye macho leo, basi inawezekana wewe ni kipofu mtarajiwa. Unaonaje maisha yakibadilika, hali itakuwaje? Ushajipa muda kutafakari haya. Siku moja mwalimu, nilikuwa msikiti wa cha sijui pale Kigogo. Walikuja ile siku ya vipofu, wanakuja kuomba sadaka, walikuwa 20. Sasa wakati nazungumza hii mada ya neema, mmoja akalia sana, akaniambia mimi nilikuwa dereva wa treni miaka 20. Upofu wangu nina mwaka mmoja, lakini mwaka mmoja huo naona kama nina miaka 10 ya upofu, kwa namna maisha yanavyonitesa. Wakati wa ulimwengu huu watu wamekuwa wachoyo sana, watu wa binafsi sana, hawana shida kubeba shida za wengine. Kwa hivyo ndani ya mwaka mmoja nishachokwa mpaka yani, kwa hiyo natoa pale darasa, kipofu analia, mtu mzima. Kwa hivyo kumbe mzima wa leo ni mgonjwa wa kesho. Ndugu yenu Mwalimu Dimoso, tuungane na jitihada ya Sheikh Uthman Michael mwenye kufanya hizi juhudi kuunganisha makundi mbalimbali ili kuyafikisha kwenu wadau wetu, ili kuweza hawa kuwatazama. Allah atuwafikishe ili tuweze kuguswa na tuwasaidie. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sauti ya kusoma kitabu cha Allah. Kiziwi anatamani apate usikivu asikilize maneno ya Allah, na kipofu anatamani apate japo macho ili akisome kitabu cha Allah. Mimi na wewe vyote tunavyo, lakini simu zinaangamiza nafsi zetu na maasia mengine mbalimbali. Kwa kweli wazungumzaji wamezungumza sana neema ya jicho na washaridhika na hali hiyo, na hata wasiporidhika watafanya nini? Na Mwenyezi Mungu huwa hakosei, ni hekima zake, hukmatun baligha. Isipokuwa tunasema upande wa pili kwamba wallahi ukiacha hizi neema za Allah, Kumwona mke, kuona watoto, hii bado ni sehemu ya starehe tu, ni sehemu ya starehe. Waweza ukamwona mtoto, mtoto mwenyewe akawa na kuudhi, ukamwona mke lakini akakukera, ukampa talaka, ila kuna kitu kinachoitwa haja, dharura, na dharura kubwa ambazo nafsi zetu zimepewa mtihani, na kwa mtihani huo zilifeli. Mwenyezi Mungu alizitia jela ya moto zikawa na jeuri, jela ya maradhi zikawa na jeuri, lakini alivyozitia kwenye mtihani wa njaa Allah, nafsi zetu zilisarenda, zilikuwa dhaifu kabisa. Na ndio maana Mwenyezi Mungu pia huleta Ramadhani, mwezi wa njaa, na watu wakawa wacha Mungu. Na mtu mara moja sehemu ya kudhalilika ni sehemu ya chakula. Mtu ili apate kuwa hai lazima awe anapata riziki. Sheikh Katani, Sheikh Haidari wana mahitaji mengi, atakwambia na mimi ningepata kibanda kama binadamu wengine, na sote tuna matarajio hayo, lakini liwalo na liwe, wacha tukose yote, lakini kuna ile haja kwamba leo sina hata cha kukila, sina hata cha kukila. Hata sisi ambao tuna macho mara nyingine yanatukwaza hayo, lakini sisi huwa inatokea mara moja moja, lakini hawa ndugu zetu ni zaidi ya maelezo. Mimi ni shahidi kwa sababu tayari mimi ni, japo sio muda mrefu sana, lakini miaka miwili mitatu nishajenga ukaribu na wao, hizi hali naziona. Mimi nishawahi kukosa mpaka akili ikanizunguruka. Nikimtizama mtoto wa watu macho yameingia ndani, mke wangu sina cha kumlisha. Nikimtizama mtoto wangu analia njaa, roho inaniuma kweli kweli. Natoka naenda kwa Waislamu kukopa huko sipati. Basi ni ule utu uzima tu, lakini natamani kulia. Hasira zinakuwa nyingi, yale maisha siwezi kuyasahau. Lakini nilikuwa natoka naenda kukopa, lakini nilikuwa naingia maviwandani humo naenda kuomba kazi, wallahi lazim. Na unaona sasa, nikapigana nikapigana mpaka leo hii nasoma ruqya, natengeza dawa. Hapa sasa hivi nilikuwa nasoma vitabu, maneno haya ya Allah nimewasomea watu. Nafurahia uwepo wangu. Juzi kuna gari ninayo na Mungu kanipa hiyo gari. Ile gari juzi nikasema simpi dereva, naendesha mwenyewe. Nilienda mpaka Chanika mpaka narudi. Niloenda naye nikamwambia hii gari bwana mbichi bado hii. Umesikia mgurumo wake? Yaani vile ninavyoitizama ule uzuri wake. Sasa nafurahia kwa sababu naiendesha na nina macho. Na nina macho, hizi zote ni neema za macho. Sasa tuachane wasipate magari, tuachane wasiwe na majumba, lakini kitu cha umuhimu angalau ile tonge hii, luqmatul aish, lile tonge lile lisikosekanike. Kwa hiyo tuwafikirie angalau kwa mwezi ukimtumia at least Sheikh Haidar au Sheikh Katani dola 100. Maanake niliongea na mtu mmoja huko Marekani akasema kwa huku kwetu Marekani mtu akikupa dola 100 hata umshukuru. Hata humshukuru kwa sababu inaonekana ni hela mbuzi tu, kila mtu anayo. Si kwamba huko maskini hakuna, lakini kuna unafuu mkubwa. Kwa hiyo kuna watu mazingira hiyo pesa wala haina shida kivile. Sasa mtu akitaka kutuma dola 50, dola 100, ye huiona kama ndogo vile. Wallahi acha hizo dola 50 bado utashukuriwa na utaombewa dua. Na dola 50 huku kwetu nyingi, laki nzima hiyo karibia. Huku dola 100 tunapata 200,000 karibia na 30. Wallahi nakuambia dola 100 hawa wala mwezi mzima. Utashukuriwa kiasi gani ndugu yangu Muislamu? Kwa hiyo wala usije ukajitia ila ukasema wameataka, nani kawaambia waoe? Wangekaje bila kuoa? Nao ni binadamu. Inshallah wasioe, wasiwe na majukumu ya watoto. Je, kula sasa utawaambiaje? Nani kawaambia wawe na matumbo? Hilo huwezi ukasema. Kwa hiyo inshallah mimi binafsi natiania pale nitakachokipata nitagawana na wao, lakini na wewe unayenitizama inshallah kheri, toa, Mwenyezi Mungu atakulipa. Kama hauna basi inshallah waombe dua tu, Mungu awasahilishie. Na maneno hayo ninayoyasema haya kwa kuongezea, sote choka mbaya.
Mzungumzaji mwenzangu Maalim Dimoso na wapiga picha, lakini sisi wote ambao tuko na macho hapa, kila mmoja ana fursa ya kuwasaidia hawa. Kila mmoja ana fursa, si lazima niwe mimi tu peke yangu wala wawe watu wa mbali. Hata sisi hili ni jambo linaweza likatuongezea dunia yetu na akhera yetu, linaweza likatuongezea dunia yetu na akhera yetu. Jamani, tunayaamini hatuyaamini? Aya, nani na nani anaanza hapa kwanza? Angalau hata watu wa online tuwahamasishe, inshallah kheri. Tuanze nasi. Aya, nani anaanza takrima yake? Ndo dua yenyewe, si kwamba mpaka mtu wa Marekani ndo atakiwa kuombewa pepo tu jamanini. Nasi pia tuwe na ile roho ya imani, tuwe na ile roho ya imani. Hizo usijumlishe sasa, au zitagawiwa sawa sawa, zikusanye afu wagawiwe wote sawa sawa. Toa, tutoe makameramani. Unaona siku hizi online zenyewe zinaibiwa, zinahakiwa. Tia nia hapo hapo kwamba umesikia Sheikh Abdallah, hapo hapo tia nia, Mungu ajalie online yako ibaki salama, isihakiwe. Hii nao ni mitihani mikubwa. Au unaogopa Sheikh Saimu? Mitihani mikubwa hii. Sasa sadaka zenyewe si ndio hizi eti Sheikh Omar? Hii buku inaweza ikajalia miaka 10 online ikasalimika. Tutieni sadaka inshallah khairi. Tieni nia, mtoe na mimi nitoe. Na ndugu zetu mlokuwa mbali nanyi pia vile vile mutoe, Mwenyezi Mungu atakulipeni inshallah khairi. Haya, zimefika ngapi? Vijana wangu je, Musa ushatoa, Mzee Shabani mashallah, Sheikh Abdulatifu, toeni wanangu, toeni wanangu. Nyie hasa ndo mnasomea majini, hiyo ndo sadaka yenyewe hiyo. Hiyo ndo sadaka yenyewe hiyo. Hiyo ndo sadaka yenyewe. Inshallah khairi. Nami nitabaruku hapa hicho mnachokileta, nami nitatoa inshallah 150,000 Sheikh Haidar, 50,000 Sheikh Qatani inshallah, 2 4 6 8 10. Hapo kuna shilingi elfu ngapi? 6. Kuna 12,500. Haya, hapa nafanya hivi, natoa 6,000 6 hapo. Hapa ametoa 12,500. Sawa jamanini eh? Haya, hii 500 itafutieni mwenziwe. Hii 500 itafutieni mwenziwe ili iende sawa sawa. Hii 12,500 itafutiwe mwenziwe. Mimi Sheikh Qatani na Sheikh Haidari na kuomba mniombee Mungu dua zangu mbili.
Naam.
Ndiyo.
Yale maslahi ambayo nilitakiwa nikayapate Omani, Allah ayalete hapa hapa kwanza.
Amina inshallah.
Alafu Mwenyezi Mungu anikinge na fitna za matabibu wenzangu wenye chuki na mimi, na fitna za mashehe wenzetu wenye chuki nasi, lakini na maadui wanaoharibu online zinazorusha mambo ya dini ya Kiislamu.
Amina inshallah. Amina inshallah. Ndiyo.
Lakini na jambo langu, siri yangu, niombeeni Mungu alikamilishe, lakini aniongezee umri kidogo, nione mengi.
Inshallah. Amina inshallah.
Na kuna jambo jingine silisemi, Mungu anipe sasa, sijui ni la mke, sijui ni la nini, siri yangu liwe kun fayakun.
Amina. Amina inshallah.
Amina inshallah.
Na mke wangu mmoja Mungu amjalie azae salama salimini, make mazazi yake yamekuwa na changamoto hii.
Amina inshallah. Amina.
Niombeeni zaidi na zaidi inshallah kheri, niombeeni sana nivuke salama salimini. Maana usione Sheikh Othman yuko hivi, nakuambieni kabisa, nakuambieni kabisa, Sheikh Othman naye anarogwa, tena anarogwa sana, tena anarogwa sana, ili hamjai kulisikia.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Sasa niombeeni Mungu hizo sihiri zibatwilike ninazorogwa nazo.
Amina inshallah.
Amina.
Hasa wale wanaoandamana na mimi. Mtu mwenyewe shehe mwenyewe choka mbaya, ana kigali cha matatizo, huona kama ameolewa na Bill Gates, kwamba shehe yule ana pesa nyingi sana. Angekuwa na pesa angewachangia 100,000 hii. Naona sawa. Basi na wao wanarogezewa, wanapata matatizo watoto wa watu. Mwenyezi Mungu anipe power ili uko kurogwa kusipatikane.
Wallah.
Amin. Amin inshallah.
Na mimi niseme tena, mje mara nyingi, mje mara nyingi pale inapotokea dharura, mje na Mungu atatupa tu. Mungu hatotunyima inshallah.
Amina inshallah. Amina.
Mungu hatotunyima inshallah kheri.
Amina inshallah.
Kwa hiyo hapa kwa ajili ya Sheikh Katani kuna 20,000, 40, 50, 57 na Sheikh Haidar itakuwa 57. Hii hapa Sheikh Katani insha Allah. Hivyo eh? Mashaallah, ni kweli kabisa. Haya, mpatie na Sheikh Haidar. Amin.
Jazakallah.
Amin.
Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahala.
Amin.
Wa anta taj'alul huzna idha shi'ta sahala.
Amin.
Faj'al umurana kullaha sahala.
Amin.
Allahumma sahilana kulla mimma nurid.
Amin.
Wa najina mimma nakhaf.
Amin.
Bifadlika latif.
Amin.
Allahumma hadina fiman hadaita.
Amin.
Wa afina fiman afaita.
Amin.
Tawallana fiman tawallaita.
Amin.
Barik lana min alkhair fima ataita.
Amin.
Waqina waqfina wasrif anna kulla sharra ma qadaita.
Amin.
Fa innaka taqdi wa la yuqda alayka.
Amin.
Innahu la yadhillu man walaita.
Amin.
Wa la ya'izzu man adaita.
Amin.
Tabarakta rabbana wa ta'alaita.
Amin.
Falakal hamdu ala ma qadaita.
Amin.
Nastaghfiruka wa natubu ilaika.
Amin.
Allahumma ansurna fa innaka khairun nasirin.
Amin.
Allahumma iftah lana abwaaba rahmatika fa innaka khairul fatihin.
Amin.
Allahumma rzuqna fa innaka khairur raziqin.
Amin.
Allahumma ghfir lana fa innaka khairul ghafirin.
Amin.
Ya Rabbi ya sattar al-uyub astur uyubana.
Amin.
Ya Rabbi ya ghaffar dhunub ighfir dhunubana.
Amin.
Ya Rabbi ya Razzaq rzuqna rizqan halalan tayyiban daima.
Amin.
In kana rizquna fi samai fa anzilhu.
Amin.
Wa in kana rizquna fil ardi fa akhrijhu.
Amin.
Wa in kana rizquna ba'idan faqarribhu.
Amin.
Wa in kana rizquna asiran fayassirhu.
Amin.
Allahumma la mani'a lima a'taita.
Amin.
Wa la mu'tiya lima mana'ta.
Amin.
Wa la yanfa'u dhal jaddu minkal jaddi.
Amin.
Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Alhamdulillah rabbil alamin. Jazakumullah khair.
Unaangalia Alkhair Online TV.